Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa update kutoka mahakamani na hii ni sehemu ya pili leo. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, tafadhali pitia sehemu ya kwanza ili uweze kuelewa sehemu ya pili. Lakini pia leo hii ni sehemu ya mwisho ambapo Tundu Lissu amemaliza kuwasilisha mambo yake mahakamani kuhusu kesi ya uhaini inayomkabili, na kilichobaki ni kwamba baada tu ya Lissu leo kukamilisha mawasilisho yake ya mwisho, kinachosubiriwa sasa ni uamuzi kutoka kwa jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru akisaidiwa na Jaji James Karayemaha pamoja na Jaji Ferdinand Kiwonde, ambao kwa pamoja hawa majaji watatu wataamua kitu kikubwa kimoja. Kwanza, iwapo Tundu Lissu ataendelea kusota gerezani, lakini pia jambo kubwa la pili ambalo kila mmoja anatamani liweze kutokea ni iwapo Tundu Lissu ataachiliwa huru. Yote haya ni mambo ambayo yanaweza kutokea. Yote pia ni mambo makubwa mno. Kubwa ni kwamba kama Tundu Lissu ataachiliwa huru, na hii tu ni baada ya kumaliza kusikiliza hoja za pande zote kufuatia mapingamizi aliyowasilisha Lissu kwa siku 4 mfululizo. Wakati Lissu akiendelea kusisitiza kufutwa kwa mashitaka hayo kwa kile alichodai kukosewa kwa mwenendo wa kesi hiyo tangu mahakama ya Kisutu na hivyo kufanya kuwa vigumu kuendelea nayo. Upande wa jamhuri umepinga ukitoa hoja kadhaa ikiwamo kwamba baadhi ya makosa yaliyojitokeza ni ya kibinadamu na hivyo wakitaka upande wao kwamba kesi iendelee. Wao kama unakumbuka kwenye update zilizopita wanajitetea kwamba baadhi ya makosa ambayo yametokea ni makosa ya kibinadamu, kwa hiyo kila binadamu anaweza akakosea. Sasa unajiuliza kwamba ina maana walikuwa wanakosea kwa makusudi ili Tundu Lissu aendelee kusota gerezani. Kesi ya uhaini ni kesi kubwa mno. Kwa nini walikuwa wanakosea? Ina maana walikuwa wanafanya makusudi. Kwa hiyo tumalizie hapa update, lakini pia kingine tutaangalia alichokizungumza Rugemeleza Nshala, lakini pia kingine ni alichokizungumza katibu mkuu wa Chadema John Mnyika tu baada ya kesi kumalizika. Kuna uwezekano mkubwa Tundu Lissu atashinda kesi hii, ukisikiliza kwa umakini namna ambavyo nakusogezea hizi update. Ukimsikiliza Lissu kwa umakini utaelewa ya kwamba Lissu ni moja kati ya watu ambao wameshindikana. Sheria imekaa kichwani. Lissu anashusha nondo kweli kweli, mpaka watu naona wanakuna vichwa. Mawakili wa jamhuri jana Lissu aliwaambia kabisa, kama hamjui hii ni sheria gani, inabidi mrudi shule mkasome. Yaani kuna baadhi ya sheria ni kana kwamba hawazielewi kabisa. Tuliishia pale ambapo Tundu Lissu alisema ya kwamba kesi ambazo walizisaiti na Lissu akaomba aende kuzipitia kesi hizo na aje kuzitolea ufafanuzi siku ya leo. Lissu tuliishia pale ambapo alisema kwamba kesi hizi ni irrelevant, yani haziendani kabisa na kesi ambayo ipo mahakamani. Sasa tunamalizia nini kilichotokea mahakamani. Anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema, Waheshimiwa majaji, swali je, mtafanyaje? Mahakama ifanye nini? Turudi Kisutu? Lissu anauliza kwamba kama committal proceedings zimekosewa ni kwamba watarudi Kisutu? Lissu anauliza kwamba je, majaji nyie watatu mtafanyaje? Mahakama pia ifanye nini? Je, turudi Kisutu? Ndiyo swali ambalo limeulizwa tangu juzi. Turudi Kisutu kweli? Mnakumbuka wakati namalizia hoja yangu nilisema futeni haya mashauri, nirudi nyumbani kwangu nikalale. Niliwaambia sijalala nyumbani kwangu kwa muda mrefu sana. On the basis of the law of this country, you have no option than setting me free. Lissu anasema kwamba ukiangalia sheria za hii nchi, majaji watatu hawa hawana option nyingine zaidi ya kumwachia Tundu Lissu huru. Lissu anasema hivyo. Lissu anasema kama mahakama ya Kisutu haikuwa na mamlaka, basi maana yake tunaendaje Kisutu? Kuna kesi gani sasa kama mmefuta komito? Mkiamuru turudi Kisutu Ndio Kisutu itakuwa na jurisdiction kwa kuwa mmesema kwa sababu Kisutu haina mamlaka kisheria. Pia hoja ya Mrema kunirudisha nikaanze mwanzo pale Kisutu, naomba nielezee. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mahakama ikifuta kesi imefuta proceeding, anaendeleaje kukaa gerezani mshtakiwa? My submission is that decision was made per incuriam, na maana yake ni kwamba mahakama imefanya uamuzi wa uamuzi kwa sababu kusahau sheria kwa ambao hamjui Kilatini, maana yake ni hiyo. Watu wanacheka hapa baada ya Lissu kuelezea hapa. Decision made per incuriam, hatusemi majaji hawajui sheria, tunasema wamesahau. Waheshimiwa majaji, hii siyo kesi rahisi na kufanya maamuzi ninayotaka mfanye sio maamuzi rahisi pia. Mnapaswa kufanya maamuzi bila kuogopa chochote. Msimame kwa miguu yenu, mjiamini, na anasema kwamba mjiamini, lakini pia kikubwa mtende haki kwenye haya mashtaka. Swali linalobaki kuwa zati what about Mbinga, yani kule ambako alikamatiwa Lissu. Mpaka hapa tulipo, mkinipeleka Mbinga naenda kufanya nini? Labda niende kumsalimia dada angu Songea na sio mimi kwenda Mbinga. Mkifuta kesi siendi Ukonga prison tena, naenda nyumbani. Kwa hiyo majibu ya hilo swala la Mbinga ndiyo hilo. Na waombeni individually and collectively, each one of you will have to write ruling, kwamba anamuomba hapa moja moja, lakini pia wao kwa pamoja. Lissu anasema ameanza kuzungumzia kanuni za kuteua majaji watatu. Mamlaka hayo anayo CJ, zimetungwa juzi hapa tarehe 5 ya mwezi wa 9. Nimemaliza waheshimiwa majaji, nimemaliza mimi, nawashukuru sana. Lissu kamaliza hivyo leo mahakamani. Sasa uamuzi wa watu waliosahau sheria hauwezi kunirudisha gerezani. Nikifutiwa mashitaka yangu narudi nyumbani, I walk home free. Mheshimiwa Lissu kamaliza kuwasilisha hoja zake hapa mahakamani. Sema nini hapa mwisho? Mheshimiwa Lissu kaongea kwa hisia mpaka tumachozi tumenitoka. Si unajua sisi hapa ni Ilda akiandika kwamba anasema kwamba si unajua sisi wanawake tuko emotional sana. Hapa nilikuwa natamani kutoa machozi, machozi yamenilenga. Tuendelee. Baada ya Mheshimiwa Lissu kumaliza, watu wanateta na sauti zinazosikika nyingi sana ni watu wanasema kimeumana. Majaji wanaandika jambo hapa na kuteta pamoja. Mheshimiwa Lissu anakusanya vitabu vyake vingi vya sheria na makaratasi yake kibao alionayo. Sijui kwa nini ameanza mapema kuyakusanya, si angesubiri mahakama ihairishwe ndiyo aanze kuyakusanya, na hawa magereza tumsalimie hata kidogo juu kwa juu. Hapa Ilda anacheka kidogo. Watu waliokuja mahakamani badala wanasema kwamba watu ambao wamekuja mahakamani badala wasikilize kwa umakini hii kesi, wao wako na sura zao zinaonekana zina amani na bashasha sana, yaani watu hawatii huruma tena. Watu wamefurahia mno show za Mheshimiwa Lissu, tofauti na siku za mwanzoni. Lissu akifikishwa mahakamani watu wanashikwa na hisia na majonzi makali na kuanza kulia, lakini kwa nondo ambazo Lissu amezishusha watu wanacheka tu hapa mahakamani. Tulikuwa tunafuatilia kesi ambayo mwisho wake mtu anaweza kuhukumiwa kunyongwa, lakini wafuatiliaji tuna enjoy utazani, tunaangalia movie tuipendayo, au kama mtu aliyeshinda bingo. Nimewasikia waliokaa huko gorofani wanasema taratibu utatoa hutoi. Sijui wanamwambia nani, maana hawakubali, hawakawii kuwa wanataka kumwambia Job Mrema haya mambo. Sasa jaji anahangaika kuwasha kipaza sauti hapa, tusikie atahairisha kesi au atasema wanasoma ruling leo leo. Maana hapa ni eiza watupe tarehe au watuambie watasoma ruling mchana wa leo. Sidhani kama kwa ubishani hili swala litaisha leo leo, Lazima wapate muda wa kuandika hata kutafakari, kama sio maelekezo kutoka juu kama yatakuwepo, ingawa juzi hapa jaji mkuu alisema maelezo kutoka juu yasiwepo. Sasa Jaji Ndunguru anaongea, nawashukuru sana pande zote, nimewasilisha mambo mengi sana toka Jumatatu. Anasema kwamba mmewasilisha mambo mengi sana toka Jumatatu, mmetoa authorities nyingi kurejea hoja zenu na kufanya uchambuzi wa vifungu mbalimbali vya sheria, na sisi tunahitajika kwenda kuandaa uamuzi wetu tukasome na kuvipitia. Kwa hiyo tukutane hapa siku ya Jumatatu tarehe 15 ya mwezi wa 9 saa 3 asubuhi kwa ajili ya ruling, yani uamuzi mdogo. Asanteni sana. Majaji wakamaliza kwamba ruling watasoma tarehe 15, itakuwa ni siku ya Jumatatu mwezi huu, na watakuja kusoma huo uamuzi mdogo baada ya kusikiliza pande zote mbili. Hilda akamalizia kuandika hapa summary kuhusu kesi ya uhaini aliyobambikiziwa Mheshimiwa Lissu. Kwa faida ya wafuatiliaji, kilichofanyika kwa hizi siku tatu ni kusikilizwa pingamizi moja kati ya mapingamizi mawili aliyoyaibua Mheshimiwa Tundu Lissu. Hili la kwanza ambalo tulikuwa tunalisikiliza ni kuhusu mamlaka ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kusikiliza shauri hili wakati kuna mapungufu mengi kwenye mahakama ya ukabidhi, yani Kisutu. Tayari limeshasikilizwa na sasa tunasubiri uamuzi wake ambao Jaji Ndunguru amesema atatoa siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2025. Pingamizi la pili lenyewe litasikilizwa mara baada ya mahakama kutoa uamuzi juu ya pingamizi la kwanza. Endapo kama mahakama itasema kuwa kesi hii iendelee, basi mshtakiwa atasomewa mashtaka yake, atayajibu, na baada ya kuyajibu sasa, kabla ya kesi kuanza kusikilizwa, mahakama italazimika kusikiliza hayo mapingamizi ya awali kwamba hati ya mashtaka iliyoletwa ni defective, yani ni hati mbovu, haiko kisheria, ina matege na inaumwa sana, haiwezi kuwa na afya ya kusimama na kuchukuliwa kama ni nyaraka ya kufungua mashauri kwa mujibu wa sheria. Inatakiwa hati ya mashitaka kisheria ukiangalia uone inayoyaeleza hayo mashitaka haswa ni yapi, na yawe yameandikwa kisheria na kueleza hilo kosa ni lipi. Sasa hilo pingamizi litasikilizwa hapo baadaye, so kwa sasa acha tuhangaike na yaliyopo. Na washukuruni sana kwa kufuatilia kesi hii kupitia ukurasa huu. Mengine nitawauliza wanasheria wetu ili tupate uchambuzi wa kina ili tueleweshane kipi ni kipi. Hadi hii kesi itakapoisha, wengi wetu tutakuwa tumejifunza mengi kuhusu sheria. Unaweza ukakuta baada ya hapa wengine wakaanza hata kupiga deal za kisheria, akitokea mteja akajichanganya, watu watampiga, maana maisha yenyewe yashakuwa magumu. Tunaishia hapo kwa leo, nawatakia mchana mwema. Mhabarishaji wenu Hilda Newton akamaliza kuandika moja kwa moja update kutoka mahakamani, na sisi pia tumekusogezea hapa moja kwa moja kutokana na hiki ambacho Hilda alikuwa anatuandikia na kutuhabarisha. Nimepitia hapa maoni pia kabla tujaangalia kile ambacho ameweza kukiandika na kuzungumza Rugemeleza Nshala, lakini pia kile ambacho amekizungumza katibu mkuu wa Chadema, wote wakisema kwamba siku ya Jumatatu Lissu anaachiwa huru. Wana imani kubwa kwamba Lissu ataachiwa huru. Huyu wa kwanza anasema kwamba unaweza kutupa maelekezo mafupi ya kina na kueleweka kuhusu kesi hii ya Mheshimiwa Lissu kwetu sisi laymen ili tuelewe vizuri. Lakini pia mwingine akasema kwamba na kwa jinsi ninavyoona mimi ni kwamba hao majaji watatu wana maamuzi mawili, labda wamwachie aende nyumbani au wamrudishe Kisutu au Mbinga. Sasa hivi watakuwa wanasikiliza maelekezo kutoka juu. Mwingine anasema kwamba hongera sana kamanda wa kike kwa kujitahidi. Naomba tu nikuulize swali, haya yote kuna kifaa kilikuwa kinakusaidia kuandika au ulikuwa unaenda na maneno ya Tundu? Maana si kwa spidi hiyo utazani ngili mkia juu. Mwingine anasema kwamba hasa mimi ndio nitaanza kuwa mpigadili, naona kabisa nilikuwa sijui hata maana ya CPA ni nini, ila nimejua kwa kupitia kesi ya Lissu na ni vingi sana, hata baadhi ya vifungu anavichambua Mheshimiwa Lissu na unaelewa, na fikiri na wengine pia walikuwa kama mimi, sikutaka kuwa mvivu kusoma. Mwingine anasema kwamba asante sana ripota wetu kutoka eneo la tukio, Mungu akubariki sana kwa kazi njema uliyoifanya. Mithali 14 mstari wa 34 34 unasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mungu aendelee kukupa afya njema kila iitwapo leo, tunakupenda Tundu Lissu. Mwingine anasema kwamba Mungu akubariki sana Hilda, leo nilikuwa nimebanwa na Kaisari, nimesoma kesi nzima baada ya kazi. Tuendelee kuomba Mungu anakwenda kujidhihirisha. Mwingine anasema kwamba shukrani sana kwa update, mmefanya kazi nzuri sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba tukutane Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 9, huenda ikawa ni siku tofauti kabisa kwa sisi wafuatiliaji wa hii kesi. Insha Allah na ikawe heri, Tundu Lissu ataachiwa huru. Ni baadhi ya Watanzania ambao wameguswa na kutoa maoni yao baada ya kesi kumalizika, huku tukisubiria jopo la mawakili watatu watakapokuja na uamuzi wa iwapo Tundu Lissu ataachiwa huru au ataendelea kusota gerezani Ukonga. Kwa upande wake, Rugemeleza Nshala akizungumza punde tu baada ya kesi kumalizika siku hii ya leo, amesema pia kwamba uamuzi ambao utatolewa siku ya Jumatatu utatupa mwelekeo wa kesi, lakini kwa upande wake anaamini kwamba Lissu ataachiwa Septemba 15 mwaka 2025. Ni wakili wake Rugemeleza Nshala amenena ya kwamba Tundu Lissu ataachiliwa huru tarehe 15 na hakuna chochote ambacho kina pingamizi juu ya hilo kutokana na kile ambacho Tundu Lissu amekiwasilisha mahakamani. Rugemeleza Nshala hii leo Septemba 11 akiongea na wanahabari nje ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam amesema Tundu Lissu ameiomba mahakama kumwachia huru kwa madai kwamba yale yote yaliyofanyika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu yalikuwa ni batili. Kwa hiyo Mahakama Kuu imehairisha kesi hiyo mpaka siku ya Septemba 15 ambapo watakuja kusoma uamuzi mdogo. Lakini pia John Mnyika amewataka wanachadema kuhudhuria mahakamani kwa wingi Septemba 15, huku akidai kwamba huenda Tundu Lissu akaachiwa huru. Huyu ni katibu wa Chadema Taifa John Mnyika akiongea pia punde tu baada ya kesi kumalizika. Kwa upande wake amewataka wanachadema kujitokeza kwa wingi mahakamani siku ya tarehe 15, akiamini kabisa kwamba siku hiyo Tundu Lissu ataachiwa huru. Tuliache kwako pia Mtanzania, tulikuwa hapa mwanzo mpaka hapa ambapo tunasubiria uamuzi.